Warani 105 kutoka kaunti za Isiolo, Samburu, Laikipia na Marsabit wamehusishwa katika warsha ya siku 2 ambapo walifunzwa kuhusiana na umuhimu wa amani na kuwashawishi wao kuingia katika mchakato wa kuleta amani baina ya jamii katika kaunti hizi. Ni katika kikao ambacho kilifanikishwa na shirika la NRT ambao pia waliofunza kuhusiana na biashara. Wakihutubia wanahabari, wamesema wako tayari kubadilika sawa na kushawishi vijana wenza kuacha hulka ya wizi wa mifugo ambayo huchangia pakubwa ukosefu wa amani na kusababisha uhasama kati ya jamii.
Majina naitwa James Dasachere, nimetoka Conservancy ya Westgate Samburu. Tumeletwa hapa na NRT kwa mkutano. Sisi tuko hapa kama vijana, viongozi wa vijana. Kenye tumeletwa kusoma hapa ni nini ya amani. Sisi tulikuwa tunasikia tu amani, lakini kutoka leo tumejua amani ni nini. Sasa tumeelimika sana. Tukienda huko tunaenda tunaita warani, tunaelezea kenye tumefunzwa hapa juu tumepata masomo ile ya muhimu. Sasa tunaanzia biashara. Sasa viongozi akienda kwao anaita warani wake, hata na wale viongozi wameleta hao viongozi hapa wanazungumza. Hata biashara ni kitu muhimu juu hakuna mtu anaweza acha biashara aende afanye hizo kitu. Hakuna siku hao wazee wetu na wazee wa Borana wamekutana wakasema leo Samburu hakuna nyasi, tuite hao vijana wetu wazee wa Samburu na vijana warani wa Borana ama wa Turkana waongee, tuseme leo ng'ombe wa Samburu watakuja upande wa Borana, tupate hapo sasa ndio amani itaanzia. Wao watu wa Samburu waende waongee na warani wao Warendile, wa Borana, wa Turkana. Sasa hiyo ikianzia hapo, ili ile upande imeumia na ukame. Sasa hapo unaona kuna tu mahusiano kidogo juu hakuna vile Wasamburu watakuja tu hivi kuingilia kushambulia wao wengine juu ya hakuna amani. Amani inaanzia hapo. Sasa sisi tunashukuru sana juu tumeona amani kitu muhimu. Sisi kuna wenzetu wa sahi walikuwa matajiri wa mababa zao, lakini walienda kupoteza hiyo utajiri yao juu hakuna sahi mtu anaweza endelesha baba yake akuwe na mali ingine juu hakuna mtu mwingine anaendelesha.
Jina yangu naitwa Steven Akale, nimetoka saidi ya Burat hapo mahali naitwa KMC. Tunaomba utufunze sana kwa sababu sisi kama tuko hapa hivi sio wote ndio waizi, iko tu waizi ile iko hatukatai, lakini tukupata mafunzo tutabadilika, kwa sababu niko na hakika hakuna siku mtu amezaliwa kwamba sio wizi. Amezaliwa tu mtu tu akakuja akakuwa mwizi, lakini tukupata mafunzo kama hii NRT, sisi wote tutaweza kubadilika. Hiyo tu ndio nataka serikali yetu angalia sisi kama saa hii sisi vijana, kama uongozi ya vijana, beba sisi peleka, utapeleka hata sisi na hii watu wa NRT, sasa kupeleka hata sisi kijiji, kama kijiji huko tutafuta hata hiyo vijana hiyo tuongee na hawa, kwa sababu ukiongelesha mtu ataweza kusikia ile mambo wao umeongelesha. Ni hiyo tu ndio tuna.
Naitwa Simon Lomoni, nimetoka area Dapa. Tuombe mkubwa yetu Murkomen atusaidie sisi mambo ya wizi, atupatie sisi nguvu, akafanya semina watu yote wa vijana, akuja yote aingie kwa amani. Tuoshe mambo ya wizi akinyang'anya wengine mamfuko yao, kwa sababu ukinyang'anya mtu mamfuko yake ni mbaya. Tunataka tuingie amani, tufanye biashara, tukuja tusaidie sisi serikali yote. Kama sasa makonsafasi yetu tunataka tuweke semina kila siku, tufunze wa vijana yetu yote. Kama sisi kiongozi wa vijana tunataka leo tuongee, tupeleke tuongee wengine, kesho kuta tena tunakuja kuongea na hawa hapa, kwa sababu tunataka amani.
Mimi naitwa Joseph Lekureia, natoka pande ile ya Samburu, Waso huko.
Nataka kusema hivi. Nimekuja hapa mkutano, NRT imelete sisi hapa Isiolo mkutano. Warani 105. Sasa nashukuru Mungu. Najua watu warani hajui kitu naitwa amani. Leo umekuja kujua kitu naitwa amani. Najua hata sisi kitambo hajui kitu naitwa amani. Watu imepeleka sisi kwa seminars kama hii. Sasa sisi naenda huko mejua kila kitu naitwa amani. Sasa watu wengi tu mebalika kwa ajili ya hiyo maseminars. Sasa hawa tena mmekuja hapa mejua kitu naitwa amani. Kwa hivyo nataka kusema hivi, kuambia kiongozi ya serikali, tukujeni tu tusaidie tu hawa watu ya Samburu, ndo kujua tu amani naasha ile waisi waisi naenda kuiba. Ndo hawa watu 105 iko hapa sahi, kwa watu kama 20 meokoka kwa ajili ya ile mafunzo ya kitambo. Mama hapa mimi nimeokoka sahi kwa kanisani, hata naenda kuhubiria watu huko. Lakini kupata tu support ya watu tu na kuambia tu sisi hii kitu ya amani. Sasa na hii kitu ya waisi naisha. Ndo si watu yote na waisi. Hata yote si yote ndo waisi. Moja moja tu ndo waisi. Lakini kufunza hawa watu kama 200 300 hiyo waisi anaisha. Kwa hivyo mimi nataka kusema tu nisaidieni tu sisi, kiongozi tu anaona sisi, nisaidieni tu sisi kwa ajili ya hii mafunzo. Mungu ndo mzuri sana. Mimi ni mtu mbaya kabisa, ile mwizi ile mbaya kabisa. Lakini wakati nakuja tu kusikia neno ya Mungu, watu wa Mungu mekuja tu kubadilika kabisa. Metoa ile muli ile mbaya, ile roho mbaya imetoka kabisa. Saa hii mimi naenda kuhubiria watu. Hata nimeshafungua kanisa iko chini ya miti saa hii. Iko watu saa hii 50 na kuna warani 10. Sasa naona hao warani 10 na mimi na imekuwa 11. Sisi ni watu waisi kitambo. Lakini saa hii nimekuja kuona kitu waisi ni mbaya. Kijaribu kuingia neno wa Mungu, anasema mtu anaenda kutafuta kitu na si njia ya Mungu, hiyo mtu ameshakufa. Kwa hivyo naona tu watu wakubwa wanaangalia sisi, kujeni tu saidie sisi, hata story ya kanisa tujenge hata kanisa. Najua warani anaogopa akikaa kwa miti hivi watu wanapita pita anaona, lakini kipata tu kanisa kukaa ndani anaenda kubadilika hapo. Kwa hivyo nataka kuambia wa kiongozi, kujeni tu tusaidie sisi kwa ajili ya amani. Neno wa Mungu ni amani. Watu ukipata amani na kaa pamoja. Sisi sasa nataka kusema hivi. Nataka kuambia watu Samburu. Najua watu wengine anachangia tu watoto yake, kama wamama kiingia watoto akikuja anasema nataka chakula, anapeana chakula ndio kuenda kuiba. Sasa anapatia mtoto yake chakula kuenda kuiba. Sasa yeye anakaa anaongoja ile ng'ombe kukuja. Mara ya mwisho kitu anasikia hiyo mtoto yake amekufa. Kitu kingine sasa kuambia watu tusiye watoto yenu warani kwanza, tusiye ndo kila mtu anakaa kwake.
Warani wenye tumewaleta hapa kwa hii siku mbili ni warani 105 kutoka kwa jamii zote Samburu, Borana, Somali, Turkana, Masai, Rendile. So tulileta hao viongozi kuweza kuwafundisha, kuelimisha na kuwabadilisha, nao pia waweze kwenda kutumika kama peace ambassadors kwa vijiji vyao.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.